Wizara yetu au serikali ishachukua jukumu au ishafanya jitihada kwa kuwapeleka watu kwenye mabaraza, kwanza kutuma ilani kwa wale wananchi. Kama leo mlivyoona, tumezunguka kwa nyumba mbalimbali, tumeenda tumewatumia ilani kuwakumbusha kulipa kodi. Lakini kabla ya hapo watu 408 walishapelekwa mahakamani, na watu hao wana madeni ya kodi yanayofikia bilioni 2.5. Na sasa hadi sasa hivi mashauri 210 yalishatolewa maamuzi. Mashauri hayo yana kiasi cha kodi kiasi cha shilingi milioni 449 ambao tayari hayo mashauri yalishaamuliwa kwenye mabaraza ya ardhi. Sasa hivi hatua inayofuata au inayoendelea ni kwa kuwateua madalali wa mahakama ili waende kufuatilia zile kodi. Napenda tu kuwakumbusha wananchi kwamba ulipaji wa kodi ni takwa la kisheria. Kodi ya ardhi ni takwa la kisheria ambalo limeainishwa vyema katika kifungu cha 33 cha sheria ya ardhi, na kila mtu anaomiliki ardhi au aliomilikishwa ardhi anapaswa alipe kodi yake ya ardhi kwa mwaka. Lakini hata hivyo bado kuna wananchi, pamoja na elimu tunaotoa, bado wamekuwa wazito katika kulipa kodi ya ardhi. Kama mlivyoona leo tumetembelea nyumba kadhaa kwa ajili ya kwenda kuhamasisha wananchi walipe kodi ya ardhi. Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Mama Samia, Dr. Samia Suluhu Hassan anasisitiza sana watu tulipe kodi ya ardhi, kwa sababu kodi ya ardhi ndio msingi wa maendeleo ya nchi yetu. Bila kulipa kodi ya ardhi hatuwezi kupata maendeleo, au bila kulipa kodi zozote za serikali maendeleo itakuwa vigumu kuyapata. Sisi wenyewe ndio tuna jukumu la kujiletea maendeleo, kwa maana kwamba tukiwa tunalipa kodi za serikali ipasavyo. Pamoja na hilo, nilikuwa napenda leo nichukue fursa hii pia kuwakumbusha wana Morogoro mambo mbalimbali kuhusiana na ardhi. Kwanza na wataka watu wote waliokuwa na wanaomiliki ardhi wahakikishe kwamba wanaendeleza ardhi yao. Usipoendeleza ardhi yako ndani ya miaka 3, basi ni sababu tosha ya wewe kufutiwa ardhi. Lakini pili, tulikuwa tunapenda pia kuwakumbusha wananchi kuhusiana na swala la kujenga kwa kufuata sheria. Kabla hujajenga hakikisha unapata kibali cha ujenzi. Tutaendelea kuchukua hatua kwa wale watu ambao wanajenga bila vibali vya ujenzi na wale pia wanaobadilisha matumizi bila kufuata sheria. Na wasii pia wananchi wote wahakikishe kwamba wanamiliki salama. Unakuwa na miliki salama pale unaponunua kiwanja, hakikisha unapata hati. Hati sasa hivi zinaweza kupatikana haraka, ndani ya wiki mbili unaweza kuwa umepata hati yako. Lakini pamoja na hilo, tunawataka watu wahakikishe wanapata vibali vya ujenzi. Mtu anaojenga bila kupata kibali cha ujenzi inakuwa wakati mwingine ni vyanzo vya migogoro. Zaidi, mkoa wa Morogoro tunaendelea kushughulikia migogoro iliyopo na tunaendelea kuwa na kliniki kuanzia tarehe 17 hadi tarehe 22 tutakuwa na kliniki ya kutatua migogoro ya ardhi kwa kushirikiana na ofisi ya mkurugenzi wa manispaa pamoja na ofisi ya CCM mkoa wa Morogoro. Lengo lote ni kuhakikisha kwamba tunatatua changamoto miongoni mwa wananchi ili ile jina baya kwamba mkoa wa Morogoro una migogoro mwingi tuifute. Sasa hivi kazi inafanyika kuhakikisha kwamba hilo linatekelezwa. Zaidi, sisi kama mkoa wa Morogoro au manispaa ya Morogoro tumeshatoa viwanja 1350 bure kwa wananchi kwa lengo la kutatua migogoro. Viwanja hivyo vina thamani ya shilingi bilioni 3.7. Kwa hatua mbalimbali zinaendelea kuchukuliwa kuhakikisha kwamba watu wanakuwa na miliki salama, lakini na wananchi watambue jukumu lao kubwa la kuhakikisha wanalipa kodi ya ardhi. Sehemu ndogo haichangii kwa watu kutolipa kodi. Ukitizama kama kiwanja hiki hakina mgogoro, lakini anadaiwa zaidi ya milioni 10. Na tumeenda viwanja vingine vingi unaona havina mgogoro. Kwa hiyo haisababishi mtu kutolipa kodi kwa sababu ya mgogoro. Na bahati mbaya viwanja vingi ambavyo vyenye migogoro ndio watu wanakimbilia kulipa kodi kwa ajili ya kuficha yale maovu yao wanayofanya.
Kwa hiyo tunachotaka watu walipe kodi na waviendeleze viwanja vyao, na kabla ya kuendeleza wafuate utaratibu wa sheria kuhakikisha kwamba wanapata vibali vya ujenzi.
Naitwa Emeline Kihundwa, ni mkuu wa idara ya ardhi Manispaa ya Morogoro. Tupo kwenye utekelezaji wa majukumu ya kawaida ya ufuatiliaji na ukusanyaji wa maduhuli ya serikali. Specifically sisi tunajihusisha sana na ukusanyaji wa kodi la pango la ardhi, na kwa malengo yetu kwa mwaka huu tunatakiwa kukusanya almost bilioni 5.5, lakini mpaka sasa tumekusanya bilioni 1 kama na nukta 2. Moja ya changamoto kubwa ambayo inatukabili ni wananchi kutokujitokeza kulipa kodi. Tunafanya jitihada mbalimbali kuhakikisha tunakusanya, ikiwa ni kuwapigia simu wale ambao mawasiliano yao yanapatikana, lakini pia tunasambaza ilani kwenye maeneo mbalimbali ambayo kuna wadaiwa wetu wa kodi. Kwa mwaka huu tu pekee tumeshasambaza ilani zaidi ya 1500 kwenye maeneo mbalimbali ikiwepo Msamvu ambapo tupo leo, lakini pia maeneo ya Tungi, Kihonda na maeneo ya mjini kati. Tunapopeleka ilani, angalau wananchi wachache wachache wamekuwa wakijitokeza. Kama 30% ya wale ambao walipelekewa ilani wamerespondi na wamelipa, lakini bado tuna madeni makubwa kama alivyoeleza kamishna, madeni yetu ni zaidi ya bilioni 15. Lakini pia katika viwanja hivi kuna changamoto pia kwamba unafika uwandani kupeleka ilani, lakini unakuta kiwanja hakijaendelezwa kama hivi, kwa pia sio rahisi kumpata yule muhusika kumfikishia zile demand. Tunachukua hatua zingine ikiwa ni pamoja na kuwapeleka mahakamani, ambapo kwa mwaka huu tayari tumeshaandaa mashauri 410 na tayari ameshakwisha tolewa maamuzi, na hivi tunavyoongea dalali wa mahakama ameshapatikana kwa ajili ya kupiga minada zile mali ambazo zinapatikana kwenye vile viwanja. Kwa hiyo nitoe wito kwa wananchi wote wa Manispaa ya Morogoro kuendelea kulipa kodi, lakini pia kuendeleza viwanja kwa mujibu wa masharti yao ya miliki. Kwa mujibu wa sheria, unapopatiwa kiwanja unatakiwa umeendeleza ndani ya muda wa miaka 3, lakini usipofanya hivyo, tafsiri yake unapaswa sasa hicho kiwanja unyang'anywe na mwananchi mwingine mwenye uhitaji wa kukiendeleza. Lakini sambamba na hilo, wananchi pia ambao wamekuwa wakiendeleza kinyume na matumizi ya ardhi. Mfano, umepewa kiwanja kwa ajili ya makazi, tukienda uwandani tunakuta umeendeleza kwa ajili ya biashara. Hilo pia ni kinyume na taratibu. Kwa hiyo unapohitaji kufanya matumizi tofauti na yale uliyopewa, unapaswa kuomba maombi ya kubadilisha matumizi na utaelekezwa taratibu. Changamoto ni kwa wamiliki wote, biashara, makazi, huduma, vyote tunakutana navyo. Kwa hiyo changamoto ziko kwenye maeneo. Kila kiwanja kinachotolewa kwa mwananchi kimetengewa matumizi yake. Kwa hiyo unapopewa nyaraka ile ya matumizi, moja ya kitu ambacho kimeelezwa ni utaendeleza hiyo ardhi kwa matumizi gani. Pia utakuta umeambiwa unatakiwa uendeleze kwa matumizi ya kazi, makazi, biashara, viwanda na kadhalika. Wengine pia wanapewa kwa ajili ya matumizi ya mashamba mjini, urban farm. Kwa hiyo unapomiliki ardhi, kwenye miliki yako imeelezwa unapaswa kuendeleza kwa matumizi gani. Kwa hiyo wananchi wanapokuja kwamba miliki, kama huelewi ni kitu gani unachopaswa kufanya au tafsiri ya ile nyaraka uliyopewa, basi ni vizuri ukauliza ili ukapewa ufafanuzi. Bahati mbaya wananchi wengi baadaye unapomwambia masharti ya uendelezaji anasema sifahamu.